Ni Planet Bongo.
Mabibi na mabwana, ngoja tutengeneze historia leo hapa ndani, maana najua baada ya miaka 15 20 huko kama itafikia katika zile hatua ambazo soko la album Bongo limekamata hatamu yake, Vanessa atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watazungumzwa vizuri sana na presenters kipindi hicho, kwamba soko ilipotea ikawa watu wanazinguana zinguana, via akajitosa akaachia album yake na nini, lakini yote yanapitia kwenye harakati kama hizi ambazo leo tunakwenda pia kuipremiere album ya Vanessa, The Money Mondays. Pana uwezekano ikiwa kuna album nyuma ya hii ambayo mimi sifahamu, au hii ndio ya kwanza?
Yay. No, ni ya kwanza kabisa.
Hii ndio ya kwanza.
Yes, the first one.
Package ya album nimeipenda sana.
On point.
Asante.
Yaani kwanza I say, si so personal, lakini nazungumza ninavyohisi mimi. Kwanza Vanessa amepita katika maneno maneno mengi sana ya wadau, na Vanessa amekuwa challenged sana na watu, lakini kitu ambacho Vanessa alikuwa anaambiwa, nilete album tuone kitu ambacho unacho, yani tuoneshe ambacho unacho Vanessa, give us album na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Alafu imekuja album ambayo hapana hata mtu mmoja aliyezungumza vibaya. Hiki ndo kimenishangaza kidogo.
Tunamshukuru Mungu.
Yani nilitegemea kwa sababu ni wewe, zile stories za Saida Karoli zirudi tena kwenye album.
Yeah.
Kwa sababu tuliwaambia mmeona Kabugi, umeona zile.
Yeah.
Wewe una feel nini sasa hivi? Maana kama umeshinda.
In fact, hata sikujua hicho kitu.
Oh yeah.
Yani nilivyosema nafanya hichi kitu nilifunga kwanza masikio na macho yangu yote. Yani sikuwa nasoma na huwa sisomagi hata comments tena, niliachaga hiyo kitu. So nikienda nimeenda, timu yangu inajua kama kuna kitu ambacho kinazungumzwa afu kitanikatisha tamaa, mimi yani nakuwa navunjika moyo very easily.
Yeah, of course tunaelewa.
So sisomi wala hata sisikilizi, naendelea tu, yani forward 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 ever. So unavyoniambia hivi nashtuka. Sasa kumbe kuna wadau walikuwa wanakata. I didn't know.
Kabisa yani, yeah, ilikuwa ni
Sikuwa najua.
Hata afande alishawahi kusema.
mchongo, sio mchezo.
Ah, okay. Sawa, sasa hiyo afande mimi najua. And ni sawa, hiyo naijua. Maana alipiga kelele sana. Alafu mimi nikaona fresh tu mbona.
Yeah.
Alafu nilikuwa kwanza, alafu hiyo story nilicheka sana. I was like, what?
Kama mimi na Saida Karoli, how come?
Yule ni legend kwanza. And huwezi ukabadilisha kitu ambacho amefanya kwa ajili ya wasanii wote.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
So it's a bad comparison na haitakiwi kwanza. Lakini nikaona fresh tu, kuna watu ambao they need that mileage. Wanahitaji kuzungumza ili wajue, wajulikane kwamba alizungumza, you know? And it's fine, I'm not mad.
Mwepesi sana kuvunjika moyo wewe, ile haikukusumbua ya afande?
Sana. Kwa sababu niliangalia anazungumzia kwa upande gani. And nilisikiliza ile clip. Nikagundua in few seconds kwamba it came from a place of maybe anger. Labda ana hasira yake ambayo mimi sijui, lakini mimi nimetumika kama punching bag. Unajua kuna watu wanaendaga gym alafu
Wanapiga tu kwamba inawezekana huyu asijibu huyu. Kwa tupite naye, yeah.
umeona? So sikuchukulia personally kabisa, yani nikaona fresh mwanangu. Alafu mimi ni shabiki yake tena. So nikaona kama so, sasa, kama
Anakuua yani.
ananiua, it means hata nimeingia kwenye ile quotation ya kuanza kunizungumzia.
Yes, na kukusikiliza.
Yeah, na kunisikiliza kwa sababu amenitathmini.
Yeah.
So that's fine.
Bado ni shabiki yake sasa, bado ni shabiki yake.
Eh? Hey, yule ni legend pia.
Moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza kwamba huwezi kukuta mziki wa Vanessa mtaani watu wakiusikiliza Uswahilini, yaani anakuona kama mzungu sana hivi.
And I don't, sijui hiyo imetokana na nini, kwa sababu muziki wangu wote kwanza ni wa Kiswahili. Hata kama una Kiingereza, verse zinakuwa za Kiswahili, chorus inakuwa ya Kiingereza. Mbona mtu mwingine akiimba Kiingereza line ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani msemi chochote? Eh? Hapana.
Wewe ndo unasema yeah, nikifikiria album mimi nachokifahamu ina kama miaka 2 umekuwa unaitengeneza hii album.
Yeah. Yeah, ndio.
Kuna nyimbo kibao ambazo nilitegemea maybe zinaweza zingekuwepo zile ambazo zilikutambulisha, sio kuna Magna Closer, City, lakini hizo zote hazipo, ila ipo Nobody But You.
Ndio. Ndio. Yeah. Hawajui. Yeah.
Ipo na ingine iko juu. Kwa nini uliamua kuchagua hizi ndo zifanyike zihusike humu tena?
Ndio. Nilifanya kitu kimoja cha ya statistics. Sikutaka kutumia emotions kwenye kuchagua nyimbo tena ambazo zilishatoka.
Oh yeah.
Ukiangalia stats, nyimbo ambazo zina play zaidi, zina rotation zaidi ni Nobody na Juu.
Yeah.
Kutokana na numbers, tulifanya numbers game tu kwenye YouTube ambazo zimetuletea pesa nyingi zaidi, blah blah blah. Kutokana na numbers ndio tulichagua singles ambazo zitaingia kwenye album. Bas, sio kitu kingine.
Kusema emotions means unamaanisha labda Closer kwa sababu ilikuwa ngoma yako ya kwanza.
Closer, yeah, Closer is my first song. So I was like, yo, I love that song. Kwa nini siwe? No, sikufanya hivyo. Alafu hawajui, naipenda kinao, napenda kuperform. Sikuweka tu. You know, but that's a classic.
Yeah.
Unaona, eh? Yeah.
Kuna ngoma humu, sio ngoma actually, mimi nimesikiza album nzima. Kuna kitu kinaitwa Africa Interlude.
Yeah.
Nikawa najiuliza kwa nini umeweka hivyo. Mtu mwingine anaweza akachukulia like Vanessa ameamua kutuuza huko mitandaoni kwamba tunapigaga makelele tukiwa tunauza soda za panya. You know, ndo nilivyowaza.
No. Theme ya album ni kuhusiana na hustle. Unajua unaweza kuhustle kwenye mapenzi, unaweza kuhustle kwenye life. Yaani kila mtu ana hustle. Asubuhi tukiamka wote ndio maana tunakuja kazini, ndio maana tunakuja kuuza album, ndio maana tunatengeneza muziki, ndio maana
Yeah.
Yeah.
tunaingia studio. Kila mtu ana hustle yake. Afu hustle ambayo kwa kirahisi sana ambacho unaweza kusema identify hustle ya Tanzania haraka haraka. Hebu ni kitu ambacho kiko special kwa Watanzania. Ni hicho kitu huwezi kuisikia popote pale duniani.
Kweli?
Huwezi hiyo sumu ya
Waibia waimbaji hizo nyimbo.
Na
sawa, sijawahi kuishi huko nikajua kwamba asubuhi wanauza njegere kwa
Sema mimi hapa ndo nimemuelewa Vanessa. Yaani ni ile picha ambayo ukiamka unakutana nayo, ukilala unaitathmini ukaiweka pale.
Bas, yeah. And it's just about, sikutaka kufanya, sizungumzii soko la mtu mwingine, nazungumzia soko letu la kwetu na jinsi asubuhi nikiamka kuna sounds ya city za Tanzania.
Yeah.
Popote uendapo kuna wale wana the hawkers, wale wanauza vitu, kuna unasikia mwadhana, ehe, umeona eh?
Fagio. Unajua
Kuna mwadhana, kuna kanisa.
Yeah.
Yani hizo ndo sounds za
Fagio.
Viazi, viazi.
society yetu. Umeona eh?
Yeah.
So kwenye kufikiria album nzima, the whole concept of the hustle, hiyo ni hustle ya kwetu. Na ni kitu ambacho hata mtu wa nje akisikiliza asema hii ni nini? Ata Google au atajifahamisha zaidi kuhusiana na culture.
Yeah.
Kama wanamuziki as you know, we're culture custodians. Sisi ndo tunabeba culture ya Tanzania, Swahili culture, sisi ndo tunapeleka mbele.
Yeah.
So hiyo ni culture yetu.
Mimi nikimsikia Vanessa na nikisikia baadhi ya artists ambao wana akili ya kibiashara kama wewe, najaribu kujiuliza kwa nini mlikuwa siku zote hamtaki kutoa album, mlikuwa mnaogopa wakati mnabuni. Yaani sisi tulikuwa tunaamini kwamba hamna ubunifu. Mimi binafsi nilikuwa nawaona hamna ubunifu, so hamwezi mkaja na package ambayo mtanishawishi mimi kuinunua.
Oh wow.
Yeah.
Lakini sasa hivi nakaa nawasikiliza naona sasa mbona kama hao wana kitu lakini nataka kufanya kama mnakusudi hivi.
No, tunauoga.
Kwa nini mnakuwa waoga alafu mna vitu mko navyo ndani yenu?
You know, ni kweli. Yaani wewe sasa ndio unaongea yale yote ambayo sisi tunajadiliana baina ya sisi wenyewe.
Oh yeah.
Lakini kuna ile, first of all unahitaji uwekeze pesa nyingi sana. Unaona? Kutengeneza physical copies, hujui kama zitauza au hazitauza. Hujui.
Yeah.
Utaenda studio utarekodi ngoma kadhaa 18 ziko kwenye hii album. Sijui kama nitarudisha hiyo pesa.
Oh yeah.
Sijui.
Oh yeah.
Umeona?
Oh yeah.
Nitaenda kushoot video kama 4 5, sijui kama nitarudisha hiyo pesa. But yote ni risk kwa sababu big risk big results.
Yeah.
Umeona? Ndio biashara.
Yeah.
Kama hapo kwenye kutengeneza hizi kopi, labda kama shilingi ngapi hivi? Na kopi, yeah.
Hizi hapa kopi tunazo kopi 5,000. Tumetengeneza kwa milioni 7.
Oh yeah.
Umeona? Ni investment.
Yeah.
Sijui kama itarudi, sijui.
Sema nikipiga mahesabu ya mauzo ya kidigitali najua umeuza kama 30,000 mara 10,000 ni milioni 30 ama nakosea?
Yeah!
Kwa sababu ya digital kila mtu ndani anayo nini?
That's a lot of money.
Unajua kwenye wakati unasema watu wa pre-order,
Huh?
Ndio.
wengi tuli pre-order, yani kwamba sijui umeona Oh yeah.
Afadhali wewe ulielewa sasa hiyo pre-order. Kuna watu walikuwa wazito sasa hata ku pre-order waelewi. Ni ngumu kwanza. Sasa pre-order ni nini?
Nini
Nikaanza, unaona wale wadada wanauza nguo za mitumba ya Instagram. Ikiwa imeisha unaambia dada niwekee, si ndio? Anaenda tafuta afu anakuletea baada ya wiki ngapi? 1, 2, siku 3. Hiyo ndio pre-order yenyewe mwanangu.
yeah, yeah.
Sasa kwenye mziki ni hivyo. Nikawa na break down nairudisha kwenye yani maisha yetu ya kila siku.
Yeah.
Na tunaweza kuuza. Yeah.
Hiyo ni ngoja atuweke kabisa straight out in numbers.
Yeah.
Mpaka sasa hivi mwanzoni wakati nasikia ndio ilikuwa nipatia taarifa ni 30,000.
Yeah.
Bado ni 30,000 na hizi kopi za kawaida ambazo uliuza pale Mlimani City vipi?
Yeah. Mlimani City, yeah. So kidijitali siku ya kwanza kabisa kutokana na pre-order nilishaenda platinum kwenye Boomplay.
Whoa!
Yeah, nice.
Jamani, kwanza mnaelewa maana platinum au
Hapana, tujui ni nini hiyo.
So kwenye mitandao mingine ina platinum zao.
Oh my goodness.
So 1000 copies ni platinum ya Boomplay.
Yeah.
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 Kwenye siku ya kwanza tulishauza kutokana na pre-order, tulishauza 2000 copies za pre-order tu. Umeelewa? So hiyo ni double platinum ya Boomplay.
Yeah.
So tunaendelea kuuza, tunamshukuru Mungu.
Very nice. Very nice move.
Nzuri. Watu 2,000 ama 1,000 ambao wananunua album ya Vanessa, wote kutoka Bongo ama
Yeah.
Oh, yeah.
unaweza kuona ni sehemu tofauti?
Yeah, wapo sehemu tofauti. Boomplay walinipa favor ya kunisaidia kupromote kwenye masoko yao yote. Kwa hiyo walipromote kwenye Boomplay West Africa, Boomplay East Africa, Boomplay South Africa.
Okay.
So nilipata coverage, yani ile ukifungua Boomplay tulikuwa kwenye homepage. Yeah, click here pre-order album, umeona eh?
Oh yeah.
Nice. Nani
Yeah.
Sawa.
wamenunua zaidi, Tanzania au hizo nchi zingine?
Ah, Tanzania, we, nyumbani ni
Kweli au umetusemea tu
TZ.
Nyumbani ni nyumbani.
hapa?
nyumbani, nyumbani, nyumbani kweli.
Yeah. Sema mimi kuna kitu kimoja amekizungumza Dula leo wakati tunafungua show kuhusu Vanessa.
Eh. Yeah.
Unaonekana Business wise ya Vanessa imekuwa pana tofauti na watu wengine. Na hii imepeleka kunaanza mijadala mtaani kwamba Vanessa ndo msanii mwenye hela kuliko kila mtu.
Mwenye hela nyingi.
Vanessa sasa hivi kasaini international contract mwanangu, jamaa amesema
Mniache. Sina hela.
Yeah.
wana supply muziki wake worldwide, wengine mnaishia Buguruni. Kwa hiyo nakuta kuna picha kama hizo tu wameanza kukutengenezea.
La. Mbona Afande Sele amesema mtaani hawasikilizi mziki wangu? Hebu subiri kwanza.
Afande Sele ya achana na Afande Sele. Watu wanakuzungumzia hivyo. Wewe unaionaje hiyo platform ambayo unayo sasa hivi?
Millionaire V.
Millionaire V.
Jamani, sikiliza, tufanye hivyo bwana.
V Money.
Tufanye hivyo bwana.
So,
Hela za Universal nadhani tukizichanganya na hela zetu hizi za album hapa nini?
Hela za Universal sijapokea bado baby.
Zinakuwaje? Turahisishie.
Hela za Universal zinaanza kuingia. Okay, pale nilipo sign ndio nilipokea, lakini bado sio idadi yote kwa sababu ukianza kutoa mziki ndio unapokea. Yaani nakuja kwa kazi.
Inakuwa kama wanakulipa ama inakuwa vipi?
Yeah. No. No, inakuwa contract.
Inabidi uuze.
Sasa hapo
Ama?
Inakuwa contract. Hata kama hujauza, ushapokea hela eh.
wanakulipa. Waza!
Usipouza ndo atakuacha, unaona contract haijawa renewed.
Kumbe wale jamaa walikuwa wanabishana kwa fact kwamba kitendo cha yeye kwenda
Yeah.
Milionea huyu.
kusaini ule mkataba, so V tayari ana hela.
Tayari.
Wewe unayesema ana hela, tuoneshe ziko wapi?
Sio yote.
Haya, sawa, hongera kwako na naona umekuwa mwaka mzuri sana mwaka uliisha.
Asante.
Kwa kweli umefanya vitu vikubwa vizuri.
Amen.
Sana, sana.
Amen. Asante.
Sasa tuko na album ina ngoma kadhaa, nadhani tutapata nafasi ya kusikiliza chache kati ya nyingi zilizomo humu.
Yeah. Ndio.
Verse chorus sio mbaya.
Verse chorus ni fresh kabisa. Au hata verse ama intro kidogo tu.
Yes. Au intro anything. Sasa tuambie ipi tunaanza nayo na kwa nini?
Tunaanza na wimbo wa, I guess nitaanza na order flow ya nyimbo.
Okay.
Tunaanza na wimbo mmoja unaitwa Unfollow.
And follow.
Excuse me. Kwa produced na S2 Keys pale Switch. Shout out to S2 Keys, msio anajua sana.
Sana.
Yeah.
Sana sana sana.
Nina swali baada ya kuisikiliza hiyo ngoma kuhusiana na
Sana.
Sawa.
S2K.
Oh yeah.
Yes.
So, hii ngoma wakati naiandika ni story ya ukweli kabisa. Mpenzi wangu alikuwa ananikera sana follow wasichana wengine Instagram, siwataki, siwapendi, alafu hatuendani na waendani na yeye. So namuuliza unamfollow kwa ajili gani?
Na tunamjua mpenzi ni mmoja tu anayejulikana.
Sasa mbona
Juma.
Wivu.com.
Yeah.
nataka kucomplicate mambo?
Sisi
Jux akawa na follow watu ambao hawaendani na Vanessa wala yeye bila sababu za msingi, somo yangu eh?
So I think wimbo huu niliandika kwa sababu nadhani kuna wasichana wengi, hata nilivyo bring up topic kwa wasichana wenzangu, wanadada wenzangu walikuwa wanasema kweli.
Ya Kisela ilikuwa on point zaidi.
Kwa maana alafu kuna wadada wanajua kwamba wanaume wako very easy. Wakiwa wanamwangalia msichana mmoja kila siku, anaanza kumzoea machoni, anaanza kumzoea rohoni.
Yeah. Unakuta anahama. Nyie ndo walinzi wetu kweli, maana usipolinda inakuwa mtihani.
Umeona? So kuna vitu vingine unatakiwa ustopishe mwanzoni tu, unamwambia hey baba, yeye unfollow you. Maliza tu kesi sahi tu.
Hakuna mazoea, toa hiyo.
Haya, sasa tusikilize Unfollow kidogo alafu tutakuja kusikiliza nyingine kutoka kwenye album ya Vimani. Ehe. Haya, sawa.
Hii ni Planet Bongo.